SK Macharia ambaye ni bosi na mmiliki wa Royal Media Services pamoja na runinga ya Citizen TV ameweza kuonekana katika mkutano wa kibinafsi na Rais William Ruto katika ikulu ya taifa siku ya jana. Rais William Ruto mnamo Jumanne Juni tarehe 27 alifanya mkutano wa kibinafsi na mwenyekiti wa Royal Media Services Samuel Kamau Macharia katika ikulu ya Nairobi. Duru za kuaminika zilizo karibu na afisi ya rais zinasema kuwa Ruto alimruhusu pekee SK Macharia, mtu wa karibu wa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga, kuingia kwenye mkutano huo wake, huku Macharia akishutumiwa kwa kumpinga Ruto wakati wa kampeni zilizoimarishwa kabla ya uchaguzi mkuu wa 2022. Washirika wa rais walishangazwa na mkutano huo wenye ulinzi mkali kati ya wawili hao. Nikinukuu, "Sikuwa na ufahamu wa mazungumzo hayo, lakini mkutano wa SK Macharia na Ruto ulikuwa ni jambo lao binafsi. Baada ya yote, watu wengi huja Ikulu," chanzo kiliweza kusema. Hata hivyo, Macharia alifafanua kuwa vyombo vyake vya habari vilikuwa huru na havitajihusisha na siasa za upendeleo. "Ninatumia haki yangu ya kikatiba ya ushiriki wa kisiasa kama raia anayewajibika na uhuru. Maoni na mapendeleo yangu ya kisiasa hayategemei kabisa biashara zangu au runinga zangu zinazosimamiwa na wataalamu wasio na upendeleo na wenye uwezo, SK Macharia aliweza kusema siku ya Ijumaa Disemba tarehe 10 katika kongamano la kitaifa la Azimio la Umoja. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi za hivi punde?